Ma la ya'nihi, katika kuacha mambo ambayo hayamuhusu. Uislamu umezungumzia Muislamu asiwe ni mwenye kuchunguza, ni mwenye kufuatilia, ni mwenye kufanya udokozi wa kuangalia mambo ambayo hayakuhusu. Uislamu umekemea Muislamu kuangalia siri za watu, ukazipeleleza, ukataka kuzijua mambo ya ndani. Uislamu umekataza jambo hili, halipendezi. Ambayo hadithi hii amepokea an Abi Hurairata radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, anasimulia Abi Huraira sahaba bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ametuelezea bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ametusimulia akatuambia, min husni lmuslim almar tarku ma la ya'nihi. Min husni lmuslim, miongoni mwa tabia zilizokuwa nzuri, tabia almahmud zenye kusifika, tabia za Waislamu ambazo anatakiwa Muislamu kila mmoja wetu ajipambe na tabia hiyo. Tarkuhu ma la ya'nihi, ni kuacha yale ambayo yasiyokuhusu. Miongoni mwa tabia nzuri ni Muislamu kuacha mambo yasiyomuhusu, ambayo mambo hayo wewe hautakiwi kuyapeleleza wala kuyachunguza mambo hayo. Kisha katika kuyapeleleza katika njia ya kutaka kusema siri za watu au kutaka kujua undani wa watu, jambo hilo limekatazwa katika sheria. Lakini yakafaa yale ambayo ni katika mambo ya kheri, na mtu ambaye labda anakosea katika mujtamaa wa dini, katika kumpa nasaha katika yale ambayo hayampendezeshi Allah subhanahu wa ta'ala, wamudu wewe kamwambia, ndugu yangu katika imani, mbona simamishi swala, mbona unakuwa ni mtu wa matusi, mbona umekuwa ni mtu ambaye huna tabia nzuri, tabia hizi hazifai. Mlango huo upo, kwa sababu katika nyuma kitabu hichi tumezungumzia dini ambayo inasema ad-dinu nasiha, dini imesimama katika hali ya kunasiana, kunasiana yale ambayo hayampendezeshi Allah na kushikamana na yale ambayo ni ya sawa. Lakini umeona jambo la mtu, huenda na familia yake, huenda na nyumba yake, maisha yake, ikawa wewe kazi yako kupeleleza wale wanaishi vipi, wanakulaje na nini.